Hello, karibuni sana wapendwa. Leo sasa tumemtembelea dada yetu Mama K, mwana group mwenzetu kwenye WhatsApp. Tumemtembelea hapa, yeye ni mjamzito pia. Kwa hiyo tumekuja, yeye mwenyewe basi atajitambulisha, tumsikilize.
Haya jamani, habari zenu. Mi naitwa Gudiana Filipo, niko mwaka wangu wa pili PhD hapa German. So nina furaha leo Da Sabina amekuja kunitembelea. Niko katika ujauzito wangu wiki ya 36 na siku 4. Kwa hiyo amekuja kunifanyia check up ndogo ndogo and I'm happy yupo hapa. Kwa hiyo nadhani tuendelee tuone nini kitafuata.
Asante sana sana sana. Basi leo sasa, kwa sababu tunataka kuona mapigo ya mtoto. Mapigo ya mtoto, hiki hapa ni kipimo cha ultra au unaweza kusema Doppler. Manake kuna mashine za aina mbili. Kuna mashine ya Doptop ambayo inapima Doppler, ni mapigo yale, mapigo ya moyo ya mtoto, na kuna kitu kinachoitwa CTG, cardio tocography, ambayo ile lakini ni kubwa, inawekwa kwenye meza, lakini hii hapa ambayo mtu unaweza ukatembea nayo ukaenda popote pale. Basi tuangalie sasa mapigo ya mtoto. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, nipo mwisho lakini nashukuru imekuwa ni safari nzuri. Kwa hiyo na hamu ya kusikia mapigo ya moyo ya mtoto wangu, tuone anaendeleaje. Kwa hiyo yeah.
Okay. Sawa.
Jamani.
Hapo unasikia?
Kwa hiyo hayo ndio mapigo ya moyo.
Ya, hayo ni mapigo ya mtoto, na utaangalia hapo kuna 150, 140, 150, yote hiyo ni kawaida. Kuanzia 140 ni kawaida kabisa. Unaona mtoto anaendelea vizuri, tena mapigo ya moyo yanaendelea vizuri kabisa.
Kwa hiyo Sabina, hicho kitu kama mwangu nausikika ni nini? Maana naona akicheza si ndo napiga mwangu au inakuwaje?
Hayo ni mapigo ya mtoto. Kwa mfano hata sisi hapa mioyo yetu ukishika hapa, si unaona panacheza eh? Na mtoto hayo ndio mapigo yake. Sasa
Kwa maana mapigo yake ya moyo yanapiga kama ya kwetu, naona yanakuwa yana haraka, yanakuwa yanaenda yanapungua au maana naona.
kwa fetus, mtoto akiwa tumboni mapigo yake yatakiwa ya haraka, yasiwe taratibu sana au yasiwe haraka sana. Kwa mfano akiwa kuanzia 200 huko, basi hapo utakuta labda mtoto ana tatizo, labda mama hajanywa maji ya kutosha ha? Kwa mfano yakiwa 200 kwa ghafla, au yakiwa chini ya 100, chini ya 120 kwa mfano, inawezekana mama inatakiwa mama awe anakunywa maji pia ya kutosha, na kuanzia ile circulation nini unaitwa oxygen ya mtoto, kwa inatakiwa walau kwa sababu mtoto anacheza sana mapigo yake. Hi hi hi, inabidi concentrate hapa. Nimehama ndio maana, kwa hiyo inabidi nitafute mahali husika. Hapa sasa kuna joto. Huyu hapa. Yeah.
Itakuja sasa hivi. Kwanza inabidi ijipandishe. Yeah. Kwa sababu anacheza sana ndio maana. Yeah. Okay. Una swali lingine lolote?
Kwa hichi kipimo mtu unaweza ukakinunua ukawa unatembea nacho mwenyewe kuangalia, hakiwezi kikampanikisha mama mwenye ujauzito, mfano labda anapima ajui matumizi yake vizuri afu mapigo.
Okay.
Yeah.
Hiki kipimo kwa kawaida kinakuja tu, yani yule unapata tu maeneo tu ya hospitali na kwa au mkunga au ni nesi ambaye anayekutembelea mara kwa mara, aidha nyumbani au wewe unaenda hospitalini.
Okay.
Kwa hiyo yeye yani ndo anakaa, ila mama mjamzito sio lazima awe na hiki kifaa kwa sababu inahitajika utaalamu, inahitajika utaalamu. Je, utajuaje haya mapigo ni ya kawaida, haya mapigo si ya kawaida?
Okay.
Na ndio maana mama mjamzito tu ndo anatakiwa mama mjamzito ndio maana na nesi au dokta, yani yule muuguzi anayekuja, mhudumu anayekuja kukusaidia ndo anatakiwa awe na hivyo vifaa.
Okay.
Yeah. Vipi damu?
Damu na sio sana, yani inashuka kuna kipindi sasa hivi nina kama 11.6 nadhani. Yeah.
Okay, safi kabisa. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula vya majani, mboga mboga nyingi za majani, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi. Lakini katika damu mara nyingi ningekushauri uchukue yale majani ya rosela. Majani ya rosela kuna duka moja nitakuonyesha. Nitakuonyesha basi yale majani ya rosela ni mazuri. Sasa unachukua unayachemsha vizuri, yakipoa unaweka sukari kidogo, unakunywa mara kwa mara, mara kwa mara. Hiyo damu sio mbaya sana. Sio mbaya sana, ila tuendelea tu kunywa maji, kunywa hizi rosela au mboga za majani. Kila siku katika mlo wako hakikisha mboga za majani zisikose.
Labda swali la mwisho kwa katika wiki hizi 36 kwenda 37, ni kitu gani cha hatari ambacho natakiwa nikikiona nikimbie haraka hospitali?
Okay. Swali zuri. Katika wiki sasa hivi uliokuwa nalo, unaangalia, unaelekea katika wiki la 36 ya?
37.
Sasa saba, wa 37, maanake ukiona kwa mfano wa uchungu, yani contraction. Ukiona contraction inakuja na kuacha, inakuja na kuacha. Ikiwa inakuja mara nyingi zaidi, yani ndani ya lisali moja, labda maumivu yamekuja na kuacha mara tatu ni kawaida. Lakini ndani ya lisali moja labda amekuja labda mara 10 kwa mfano, au nusu saa, yani ikaja zaidi ya mara 5 kwa mfano, hapo unatakiwa uende hospitali. Kwa sababu hapo ni uchungu wa awali tunasema. Kwa mama mjamzito, mtoto wa kwanza, inapaswa kwenda hospitali, na kule basi wataweza wakasema ha, huu uchungu, watakuwekea kipimo, wataangalia sasa uchungu ni wa kujifungua au ni tu kwamba mazoezi, kwa sababu kuna uchungu wa mazoezi na kuna uchungu wa leba wa kujifungua. Lakini ikiwa inakuja mara kwa mara kila ndani ya dakika 30 imekuja zaidi ya mara 3, au imekuja kila baada ya dakika 3 unakuja uchungu, kila baada ya dakika 3 unakuja uchungu. Kwa hiyo uchungu lazima ni wa leba. Hapo unashauriwa kwenda hospitali mara moja. Na ukiona labda maji yametoka, au chupa imevunjika, Ikiwa na chupa imevunjika, basi pia unashauriwa pia kwenda hospitali. Kwa sababu chupa inapovunjika, mama anashauriwa kama sio lazima siku hiyo hiyo mtoto ajifungue, inawezekana tu imevunjika, lakini basi atakaa labda zaidi ya siku 3, siku 4. Lakini sasa kwa sababu imevunjika, lazima Zile njia manake iko wazi, manake ni rahisi bakteria kumfikia mtoto, si ndio? Kwa hiyo inabidi mama siku ile ya kuvunjika kwa chupa, baada ya masaa 12 mama anabidi aanzishiwe antibiotic. Kama mama hana allergy yoyote, kwa hiyo ataanziwa basi ampicillin gramu 2 kwenye infusion. Alafu kila baada ya masaa 4 ni standard, yani kila hospitali ina standard yake. Kwa hospitali na hospitali ni tofauti, lakini basi hapo hospitalini watakuanzishia antibiotic ikiwa ndani chupa imevunjika na mtoto bado kuna dalili ya kutoka, basi ili ni kama prophylaxis, yani kama vile tu kumlinda mtoto dhidi ya hii bakteria. Haina shida yoyote, usiwe na hofu. Na pia ukiona damu, ukiona damu yoyote, wanashauri mara moja uende hospitali. Damu inapotoka ikiwa umekaribia kujifungua, kuna dalili aidha nzuri au mbaya. Aidha nzuri kama tu damu inatoka tu kidogo kidogo, Lakini ikiwa inatoka kama period, yani nyingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo inawezekana placenta kujiachia. Ndio maana nashauri mara moja damu ya aina yoyote, kwa hiyo mara moja kurush hospitali. Alafu basi pale kwa ajili ya uchunguzi watapima ultrasound, kwa hiyo watajua je, placenta iko vizuri, maji yako vizuri, njia yote iko vizuri. Basi watasema okay, hapa tunakupa labda masaa kama usiku mmoja labda wodini kupumzika na kuangalia kama itaendelea kutoka au vipi, alafu utarudi nyumbani. Au atasema okay, kwa sababu hii placenta sasa labda hii inabidi mtoto azaliwe. Kwa hiyo inategemea sana na majibu ya uchunguzi wa daktari. Kwa hiyo hizi njia ngapi? Uchungu, chupa kuvunjika na damu. Hivi vitu vitatu. Na labda kitu kingine, kama ukijisikia kichwa kuuma sana, kichwa kuuma sana, dalili ya preeclampsia. Lakini preeclampsia watapima pia watapima nini? Watapima pressure. Lakini ukiangalia hapa, pressure inaambatana na kuvimba kwa mikono, kuvimba kwa miguu. Sasa hivi tuangalie mikono iko vizuri tu, unaweza kuangalia hapa. Mishipa inaonekana iko vizuri, iko fit kabisa, safi. Ukiangalia miguu pia hiyo kidogo sana, lakini sio mbaya, kwa sababu hapo huwezi ukasema kwamba ni odema. Sasa hivi jua kali, joto, uko very soft. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri kabisa. Unatakiwa sasa hivi kuchukua vizoezi vidogo vidogo. Wanasema ujauzito sio ugonjwa. Uwe daima unafurahi, unaongea na mtoto wako tumboni, kila muda wa jioni kabla ya kwenda kulala unafanya mazoezi hata ya kutembea. Sana sana kutembea, unapotembea nyonga zinakuwa unafanyia mazoezi, inasaidia sana. Haya, washauri wa mama wenzako wale wanaokutazama hapa, unawashauri nini au unawaambia nini?
Napenda kuwashauri wamama wenzangu wote wanaonitazama, wa mama wenye watoto na ambao pia wanaelekea kupata watoto na mabinti ambao wanatamani kupata watoto. Kwanza kabisa, mimba ni experience nzuri. Mara ya kwanza inaweza ikawa inachanganya kwa sababu mimi ni mimba ya kwanza, lakini yeah, it's a wonderful experience. Na washauri tu mara nyingi waweze kuwa wana take experience ya kuweza kwenda kwa midwives na kwenda hospitali mara kwa mara kufanya check up za mara kwa mara. Na mabinti wote pia nawashauri, jamani, mimba ni baraka. Kwa hiyo utakapopata mimba, either tunaita sometimes bahati mbaya au nini, ya usitoe mimba. Mimba it's a very good experience, it's a blessing. Niko chuo lakini mambo yanaenda vizuri. Yeah, kwa sababu nilikuwa najua itakuwa ngumu, but here I am 37 weeks and niko vizuri, naendelea na projects, naendelea na research zangu, shule inaenda vizuri. Okay, labda tu mwanzoni nilisahau kusema mimi miaka yangu ni miaka 30 na ndo mimba yangu ya kwanza, kwa hiyo Nahisi shule sometimes tunahisi kama tumechelewa, lakini shule haimsababishi mtu asipate mtoto, asitimize ndoto zake za kuwa mama. Kwa hiyo mabinti wenzangu ambao mpo shule, watu ambao wana search PhD kama sisi academician, everything is possible. Kwa hiyo yes, it's a nice experience. I just can't wait to have my baby. Yeah, that's all I can say.
Safi kabisa. Na je, utakapo tayari sasa mwenyewe kujifungua mwenyewe tayari, haya sasa ukiulizwa, je, utamisi nini?
Kusema kweli, yani kitu cha kwanza nitakachokimisi ni zile kickings za mtoto wangu. Mara nyingi napenda ninapomuongelesha, mfano nikimwambia baadhi ya maneno ana kick, yani ile communication ya mtoto nikiwa naye tumboni, anavyo kick. Yani yeah, that feeling nahisi nitaimisi sana. Nahisi ambacho sitakimisi ni vichefuchefu vya mwanzo vile, but otherwise it has been a very wonderful experience kwa kweli.
Safi sana.
Okay, that's a good video. Jamani, wanawake wenzangu huko mliko, ni experience nzuri. Mimi ni dada wa na washauri tufate experience mwenyewe na tafuta kitu kama hiki. Nimejifunza vitu vingi.
Okay, thank you everyone.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Jamani, YouTube channel inaitwa Sabina Online. Ni dada mzuri. Kama una wasiwasi wa kitu chochote kile, jaribu kumtafuta, utajifunza vitu vingi kuanzia namna ya kupata ujauzito, vyakula vya kula, jinsi mtoto anavyokuwa tumboni. Utapata all those information which you need. The YouTube inaitwa Sabina Online. Utaipata ukiingia YouTube pale, ukasearch Sabina Online, utampata, utakuta vipicha vya watoto wanavyokuwa. Huyo huyo ndo mwenyewe, afu lugha anayotumia ni Kiswahili. Kwa hiyo nadhani ni channel nzuri sana ya Tanzania. Kwa Tanzania sijaona kitu kama hiki, kwa hiyo nahisi kitatusaidia sana kama wamama wajao. Tutafaidika sana na hii channel. Msisahau kuisubscribe. Thank you.
Bye bye.